Ngosha TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Naam, wanasema it's a blue Monday, ni siku ya Jumatatu tarehe ni 27 mwezi ni wa tatu mwaka ni 2023. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Kama ilivyo kawaida, mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na hili gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu tukilinyumbua linaanza kwa kutujuza kwamba ACT Wazalendo yasema kilio kikubwa ugumu ni wa maisha. Hicho ni jijini Dar es Salaam ambapo chama cha ACT Wazalendo kimesema katika ziara yake kwenye mikoa 10 kimebaini kuwa kilio kikuu cha wananchi ni ugumu wa maisha na gharama kubwa za matibabu, hivyo kitaendelea kupambana. Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Huku nako utumishi usiwe sharti la kudhamini mtu. Okay, naam, hapa katika habari picha anasema kwamba BAKWATA ilivyokoleza mjadala umri wa kuolewa. Hao ni wadau watofautiana juu ya mapendekezo ya baraza hilo juu ya binti kuolewa pale anapovunja ungo, hivyo watoa maoni tofauti. Serikali yaeleza hatua zinazochukua. Okay, habari inayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 na wa 5. Nipashe Mwanga wa Jamii katika habari kuu kurasa zake za mbele inatujuza kwamba ACT Wazalendo ya kunwa serikali kutunga bajeti mchakato katiba mpya. Taarifa nayo utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa PM anasema tunashusha riba mikopo benki, asema serikali imeshakaa na taasisi za fedha. Okay, hiyo ni Kassim Majaliwa. Naam, kwenye yaliyomo yamo utapata taarifa kuhusu zaidi ya watoto 170 wapata msaada wa bima ya afya, huku TAA kuboresha viwanja vya ndege kuvutia wawekezaji. Okay, naam, hapa utapata taarifa hii kuhusu Aua siku moja baada ya kutoka gerezani kwa dhamana. Ni wapi limekuwaje? Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa madaktari bingwa wapelekwa Kagera kutibu ugonjwa wa Marburg. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Nipashe tugeza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa kwenye upande wa masumbwi, ngumi ya Ukraine si mwingine bali ni bondia wa ngumi za kulipwa hapa nchini, si mwingine bali ni Karim Mandonga, akimpelekea konde mpinzani wake Kenneth Ruki kutoka kule nchini Uganda katika pambano hilo la uzani wa super middle kuwania mkanda wa ubingwa wa ngumi yake wa mkanda wa ubingwa PST uliweza kufanyika juzi katika uwanja wa Kasarani kule jijini Nairobi, Kenya, ambapo Mandonga mtukazi aliyetamba na ngumi yake maarufu kutoka kule Ukraine alishinda kwa pointi. Okay, na hapa inasema kwamba sababu kocha Stars kuwaita Tshabalala na Kapombe Taifa Stars. Hiyo rais wa TFF afunguka, Samatta Msuva nao watia neno wakipania Uganda kwa Mkapa kesho. Okay, nam hiyo ni michezo na burudani. Gazeti lako la Nipashe. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndio gazeti nalo hapa juu meza na lenyewe tukiliangalia hapa inasema kwamba Maria Nyerere atwaa tuzo ya Malkia wa Nguvu. Taarifa nayo utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 4. Hapa sema serikali yaagiza wajasiriamali wasibanwe. Huyo ni Kassim Majaliwa aruhusu magari ya mchomoko. Okay, naam. Huku nako wabunge waipongeza kasi ya miradi ya mikakati. Hao ni wabunge wapongeza kasi ya miradi ya mikakati. Huku nako bandari Kabwe ya kuza biashara na DRC pia na Burundi.
Nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 kuhusu bandari Kabwe ya kuuza biashara na DRC pia na Burundi. Okay, naam. Habari Leo tugeza nyuma upande wa michezo na burudani hapa nasema Rose Lee awapa neno wa wenzake, huku nako Shomari Kapombe na Tisha Barara waitwa Taifa Stars. Okay, nao Yanga yajivunia wa timu za taifa. Okay, naam, hiyo ni Dar es Salaam Yanga African. Majira, gazeti huru la kila siku, ndio nalo hapa mezani na lenyewe katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba vikwazo utoaji mikopo kuondolewa. Serikali imeweza na serikali kupitia taasisi za fedha za punguzo la riba ya mikopo ya biashara, hivyo waziri mkuu atangaza habari njema. Okay, naam. Hapo katika habari picha tukimwona huyu ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akikata utepe wakati alipozindua jengo la wagonjwa wa dharura katika hospitali ya wilaya ya Maswa mkoani Simiyu jana. Kushoto ni waziri ofisi ya Rais TAMISEMI naye Dr. Festo Dugange katika habari picha. Okay, naam. Hapa anasema kwamba maskofu mapadri wa Kibana chuo kikuu cha St. John's, hukunako wateja zaidi ya 5,000 kunufaika na ofa ya Tuwasa. Okay, na ofa ya Tuwasa. Majira tukiza nyuma upande wa michezo hapa anasema kwamba Stars watua kwa shangwe kuikaribisha Uganda kesho, wasema kwa Mkapa hatoki mtu. Okay, hapo katika habari picha hao ni wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wakishangilia goli mara baada ya kuibuka na ushindi katika mchezo wa kwanza dhidi ya Uganda kufuzu fainali za kombe la mataifa ya Afrika zitakazofanyika Ivory Coast mwaka huu. Timu hizo kesho zitarudiana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Okay, naam. Uhuru kweli daima ndo gazeti ambayo nalo hapa na lenyewe kwenye kurasa zake za mbele linatujuza kwamba katika bilioni 7 fedha zilizotolewa na serikali kupanga mji wa Bariadi mkoani Simiyu, maagizo matano ya waziri mkuu kule Simiyu, mojawapo ni lile la kutaka kituo kikuu cha mabasi Bariadi kianze kutumika. Pia aonya viongozi kuacha kuwabana wananchi katika shughuli za maendeleo. Huku nako TMA yatabidi mvua kubwa mikoa 13. Okay, hiyo ni mamlaka ya hali ya hewa ya Tanzania. Okay, huku nako Kinana awataka viongozi wa dini kuunganisha Watanzania. Okay, naam. Uhuru tukiza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inajuza kwamba 1-0 ushindi iliyopata Taifa Stars dhidi ya Uganda mechi ya kufuzu AFCON. Hapa katika habari picha huyo ni Shomari Kapombe na Tisha Barara wakirudishwa Taifa Stars. Okay, naam. Jamvi la habari ndio gazeti nalo hapa mezani na lenyewe kwenye habari kuu linatujuza kwamba ujenzi wa SGR Mwanza Isaka washika kasi, waziri mkuu akoshwa na ujenzi wake wafikia asilimia 28.03, hivyo asisitiza hakuna mradi utakaokwama chini ya Rais Dr. Samia. Okay, naam. Jamvi la habari tukiza nyuma upande wa michezo na jujuza kwamba Diamond amchokoza Ali Kiba kivingine, huku nako Kapombe Tisha Barara waitwa Taifa Stars ni kufuatia mchezo wa marudiano dhidi ya Uganda hii kesho. Okay, naam. Wamachinga sauti ya wanyonge kurasa zake za mbele Jumatano hii ya leo Machi 27 mwaka 2023 inatujuza kwamba Tanzania yaifungulia anga Saudi Arabia. Hiyo ni shirika la ndege ya Saudi kuanza rasmi safari za kuja Tanzania. Ujio huo utaongeza pato la kiwanja, kukuza utalii na kufungua sekta ya biashara. Hivyo matunda ya ziara ya Rais Samia nchini Saudi Arabia sasa yaonekana. Taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 4. Naye Mkenda asema serikali inaendelea kuimarisha uwezo wa kufanya tafiti ya ubunifu. Naye Dr. Dimwa awaonyeshea kidole wanaonyemelea majimbo kabla ya wakati. Okay, naam. Wamachinga tukiza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inasema kama Karim Mandonga endelea kupeperusha bendera vyema Kule ugenini. Okay, huyo ni mwanasumbwi kutoka nchini Tanzania Karim Mandonga ameendelea kuwachapa wapinzani wake. Huku nako bodi ya TFF ya keti faragha na Harris Mangungu na wadau. Okay, nayo Morocco yaichapa Brazil 2-1 mechi ya kirafiki, na Rais Samia aongeza tiketi 7,000 mechi ya Tanzania versus Uganda. Okay, na mwana spoti kata kiu ya michezo na burudani, kituo kata kiu ya michezo na burudani ndio gazeti ambalo ninalo hapa mezani na lenye katika habari kuu kurasa zake za mbele tukilinyumbua hapa inasema kwamba kisa Chama Saido Mbrazili amtega Bareke ampa kazi maalum Simba kuifuata Raja kimkakati. Okay, hiyo ni ijayo katika mechi za Kafu Aprili tarehe 1 ni Raja Casablanca versus Simba Sports Club. Bila kusahau kwenye AFCON leo Jumatatu ni Nigeria versus Algeria ambao mtanange utapigwa saa 1 kamili usiku kule katika viwanja vya Contown. Okay, naam. Hapa inasema kwamba Uganda imekwisha. Okay, Uganda imekwisha. Hiyo ni shilingi milioni 500 fedha itakayovuna Taifa Stars ikifuzu AFCON, ila kwa sasa kila bao atakalofungwa litalipwa shilingi milioni 10. Okay. Naam, hiyo katika kufuzu AFCON katika uwanja kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Muda utakuwa ni saa 1 kamili usiku siku ya Jumanne Machi 28 ambao ni siku hiyo ya kesho. Tutatamani kuangalia mtanange wa AFCON Tanzania versus Uganda, ambapo Mama Samia ameweza kutenga fedha kabisa za kuweza kuvuna. Kama Taifa Stars ikiweza kufuzu basi wataweza kuvuna shilingi milioni 500 na kila bao litakalofungwa litalipwa shilingi milioni 10. Okay. Kunako Liberia ya mchomoa mtaalamu wa Yanga. Hiyo ni Liberia ya mchomoa mtaalamu ya Yanga. Bila kusahau wiki ijayo kwenye Kafu Aprili tarehe 2 ni TP Mazembe versus Dar es Salaam Yanga Africa. Okay, hayo ndio magazeti yetu siku ya leo, siku ya Jumatatu, Blue Monday kabisa, siku ya tarehe 27 mwezi ni wa 3 mwaka ni 2023. Unapenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema kabisa kuweza kujuza kukusomea vile vichwa vya habari kuu yale yaliweza kuhiti kabisa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakia siku njema na iliyotulia. Asante.
Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.